Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na kuna mtoto mkutana kwa mifano zote za kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Konde Boy Harmonize Jeshi akiwa zake kule Australia, bado yuko kule huko nchi za watu kwa ajili ya show zake, lakini nadhani siku ya juzi jana aliweza kuposta kusema kwamba ilikuwa ni show yake ya mwisho, so huenda akageuka muda si mrefu akarudi nyumbani kwa sababu ameanzia USA akapiga show zake za kutosha kule katika miji ya Marekani, baadaye akaondoka akaelekea Australia na this time anakaribia kurejea nyumbani. Ana ngoma yake ambayo sasa hivi inaitwa Morning Call, mbona anafanya vizuri kweli kweli, na ameweza kupost hapa kwenye page yake ya Instagram akiwataarifu watu waendelee kustreams, waendelee kudownload vitu kama vile, waendelee kuenjoy ngoma yake mpya hii. Lakini watu kwenye comments bana hapa nimeweza kuona, nilikuwa najaribu kupita pita naangalia, wengi wanafanya kulalamika, wanalalamikia mshikaji kwamba ni kwa nini kama vile Ibraah akampotezea sana. Yaani Ibraah ni msanii ambaye anaimba vizuri, Ibraah ana kipaji, lakini mwamba alikaa vile anatumia nguvu kubwa sana kufanya kazi yeye kuliko kumpromote kijana wake. Wanamwambia kwamba ni bora kama ulikuwa una mpango wa kusign msanii yeyote au kufungua ile lebo, ni bora ungekaa tu hivyo hivyo ukabaki mwenyewe kama solo artist, ukabaki kama msanii pekee na sio kulazimisha kusaini wasanii alafu mwisho wa siku promotion inakuwa ni ndogo sana. Hicho kitu wanalalamika watu wengi, wanamlalamikia mshikaji, anachokifanya sio poa, sio ushikaji kabisa. Ndio maana wasanii waliweza kuondoka baada ya kuonekana ni kama vile hawapi promotion kubwa. Walikuwa kina Country Boy waliondoka, kina Chidi, Kili na Angela wote waliondoka kwa sababu ya kuona mwamba anatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuwekeza kwenye muziki wake na sio kwa wasanii wake. Tofauti na alivyo Diamond Platnumz, Steve anamwambia Harmonize pamoja na Alikiba wanafanania kabisa. Bora hata Alikiba yeye hata ngoma zake mwenyewe anafanya mara moja moja sana kwa sababu, lakini Alikiba ambao tuhuma ambazo huwa anazipata ni kwamba yeye pia hafanyi promotion kwa wasanii wake. Kuna wasanii pale wengi, kuna Kituga, kuna Tom Flavour, kuna yule kijana mpya yule jina kidogo limetoka, lakini pia promotion zao ambazo wanazitoa Alikiba kwa wasanii wale ni ndogo sana kulinganisha na Diamond ambavyo akiamua kupromote msanii wake mpaka atafika mbali kweli kweli. Sasa hivi Zuchu ni msanii ambaye ni mkubwa kwa sababu ya promotion ambayo alifanywa mwanzoni. So kina Harmonize pia wanaombwa kama huwezi kuinvest pesa yako kwa mtu fulani, basi ni bora ukamwacha akawa ni solo artist au kamwacha tu akaondoka akaenda kufanya kazi zake zingine huko kwa watu wengine. Konde Boy ameweza kuposti video akiwa anasikiliza ngoma yake hiyo, akiwa anaimba pia ngoma yake ambayo inaitwa Morning Call, na akasema kwamba good morning Africa, za asubuhi watu wa Afrika jamani, ni muda sasa kumuita bebi wako kabla ya wale masingo ambao hawana wapenzi hawajamuita huyo mpenzi wako. Nasema kwamba jamani, let's go. Akasema alafu nini unajua, naomba tuelewane, tako ni tako tu na kila tako limebarikiwa liwe kubwa au dogo. Simo Nyash akaandika pale maneno yake asema kwamba be proud with that, be proud kwa kila ambacho upo nacho, mengine na kuaga ni mizigo tu bure pia, ila nyie Wachina sio wajinga, sijaona dawa ya kupunguza makalio, dawa zote ni za kuongeza makalio. Kwa hiyo anakuambia kwamba kalio ni kalio tu, Konde Boy. Anasema kwamba beat kali lakini nyimbo ni mbovu sana, kelele sana. Anasema kwamba si mzee baba, mbona Ibraah kama vile umemtelekeza? Yaani Ibraah kama vile humjali tena, hautumii nguvu nyingi tena kumsupport Ibraah aweze kutoa nyimbo zake na yeye. Wasema watakuweza wapi wewe mzee baba? Sema ufiki mbali hapo ni wapi? Wale kusema kwamba utofika mbali kimziki, hapo upo sehemu gani? Wasema kama Konde Boy, much love from Kenya. Lakini mzee baba Ibraah umemsahau kabisa. Mwenye connection ya Tess, situgawane dhambi jamani. Ngoma kali sana hii. Wasema kwamba jiji limepoa, mkuu. Keep shining mzee baba. Wewe ndo mtu pekee ambaye unafanya ngoma sasa hivi kali. Wasema toka jana nasikiliza hii ngoma, Konde umetisha sana, bonge la ngoma moja. Wasema kwamba you have tried. Jina NU, jamani. Wasema kwamba jamani, tembo kama tembo kwenye ubora wako. Wasema wewe mzee ndo umeamka, ngoma ni kali kweli kweli. Acha kutufokea kwenye jamani. Wasema kwamba umeua mzee baba, lakini nyimbo zako za Kiingereza mzee, sawa, una lengo zuri sana kuimba nyimbo za Kiingereza, lakini Watanzania wengi, watu wa East Africa tunaongea Kiswahili, lakini Wakenya wanaongea Kiingereza, kwa hiyo wenyewe wanaelewa sana. Sema tu labda Watanzania Lakini watu wa Uganda wanaongea Kiingereza sana, watu wa Kenya wanaongea Kiingereza sana. Sema sisi wa Tanzania ndo Kiswahili kipaumbele. Kipaumbele chetu ni Kiswahili. Kiingereza ni kidogo sana, hatujui. Wengi Kiingereza kinatupiga chenga kwa sababu Kiswahili ndio lugha mama na tunakipenda na tuko proud na Kiswahili chetu. Wasema hivi, wanaosema hii nyimbo kichwani wako timamu au ndo stress za maisha zinawachanganya. Wanatafuta pa kupozea machungu. Hii nyimbo ni kali sana. Semeni nyie mna wivu na watu hamjielewi. Wanasema kwamba Konde Boy, my number one artist, na kukubali sana mzee baba. Wasema kula chuma hiyo, wimbo ni mzuri kweli kweli. Wasema morning, Mr. Elephant. Wasema kwamba Hamo huwa anaimba Kiruga vizuri. Wasema sema Konde mziki unaujua sana mzee baba. Wasema kwamba Masingo Boy inakuwaje sasa jamani asubuhi hii na kibaridi hiki na no wake up jamani, call wala morning call. Wasema kwamba super dope, my brother. Wasema kwamba this world wa very on TZ. Wasema kwamba Harmonize ni moja tu, epuka matapeli. Huyu ndo fundi wa mziki Tanzania, wengine ni matapeli wa mziki. Hakuna na kama Konde Boy kwenye mziki, watasubiri sana. Huyu ndo fundi wa mziki Tanzania. Kwamba Harmonize ni moja tu na ndo fundi wa mziki Tanzania, hakuna mwingine, hakuna mtu wa kumfikia kwenye swala la uimbaji. Yeye mziki ameumbiwa nao, yeye ndo kila kitu kwenye mziki. Hakuna yeyote, msikubali matapeli. Sasa Konde Boy, mbona msanii wako IBRAH umemsahau? Mbona msanii wako umemsahau kabisa? Yani kama vile sema kwamba Konde Boy, nakuelewa mzee baba, nakuelewa sana mzee baba, nakuomba sana. Waachie mawe mengine zaidi na zaidi, hasa ya inspiration. Maana mimi huwa napenda sana kusikiliza nyimbo zako zile za maisha, kama matatizo yatapita, yatapita tena, yatapita si ya Diamond au kuna yatapita ya Harmonize. Lakini hapa matatizo ya kwake Harmonize of course atarudi, lakini vile vile Never Give Up ni ngoma ambazo waga zinanifanya mimi nikufurahia mziki wako, kwa sababu unaonyesha ni jinsi gani ulivyo fundi wa mziki na hakuna yeyote ambaye naona anaweza kaja nyuma yako kwenye mziki. You are the best kwenye upande wa kuandika na kuimba, uko vizuri sana bwana. Mimi sio mwongeaji sana, uko umetoka hapo chini nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa kabisa ya Tugeza Online, basi nakuomba sana kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kila siku unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutemba dai tena.